Lakini pia kitakuwa ni kiwanda ambacho kitatumika kama kwa ajili ya mafunzo kwa vikundi na wabanguaji wengine. Ilikuwa ni katika ile ile spirit ya kuongeza ubanguaji wa korosho hapa nchini ili kupanua wigo. Tunawasihi kwa mfano wadau mbalimbali pamoja na jitihada mbalimbali za serikali kuangalia mwenendo wa soko jinsi ulivyo na kuendelea kuelimisha wakulima. Tunahimiza sasa wadau mbalimbali pamoja na jitihada za serikali kuongeza ubanguaji, wadau mbalimbali basi waweze kuongeza kushiriki basi katika hii ubanguaji wa zao la korosho ili tuweze kupanua wigo wa soko la korosho zinazozalishwa hapa nchini. Athari zile za kupungua kwa mahitaji katika soko la dunia tumeanza kuziona. Na ndio maana kama mlivyoona kwamba kwenye minada hii iliyojitokeza katika minada iliyofanyika hivi karibuni, wakulima hawakuweza kuridhika na hizo bei. Kwa hiyo hizi bei ambazo wakulima hawaridhiki nazo tunasema hazijatokea by chance au by default, zinatokea kutokana na hali halisi iliyopo katika soko la dunia. Kwa mfano, ukiangalia kwa mfano msimu uliopita, bei ya juu tuliyouza korosho ilikuwa ni shilingi 2445 msimu uliopita ule. Na bei ya chini ilikuwa ni shilingi 1750.